Asimlete huku. Basi msogeze huku. Ah, basi ah. Ah, ah.
Mnakuwa mjielewi.
Itoe ile ofisi chini pale.
Mradi huu 1, 2, 3. KMKM oye! Mheshimiwa, naomba kusoma maelezo ambayo imeandikwa katika
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kujumuika pamoja leo hii tukiwa wazima wa afya katika siku muhimu ya uzinduzi wa kiwanda cha kutengenezea faiba cha KMKM, ikiwa ni shamra shamra za kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe hizi za uzinduzi wa kiwanda cha faiba pamoja ya kuwa ni shamra shamra za sherehe za miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kiwanda hiki kimelenga kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika dhamira yake njema kwa wananchi wa Zanzibar katika kukuza uchumi na kipato cha wananchi kwa kupitia fursa zilizopo katika sekta ya uchumi wa buluu.
Hii sio yangu mimi Kokodo Msingiri, ni yako wewe Mheshimiwa. Baada ya kusema hayo machache, naomba kuchukua fursa hii kukaribisha Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, kuja kusoma ripoti ya kitaalamu. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutujalia leo kuamka wazima wa afya katika kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aidha, napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uongozi wake uliojaa uadilifu na uwajibikaji mkubwa katika kuwatumikia wananchi wa Zanzibar na kuwaletea maendeleo ya kila nyanja. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kiwanda hiki ambacho umekizindua hii leo ulianza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022 na ulikamilika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kiwanda hiki kitatengeneza boti za mita 10, mita 5, mita 8 na mita 7. Aidha, kiwanda hiki kina ukubwa wa jengo la shape ya L ambalo lina urefu wa mita 43 na upana wa mita 10. Kadhalika, jengo hili lina sehemu ya uzalishaji na sehemu ya kumalizia utengenezaji wa boti. Pia kiwanda kina vyumba vitatu, ofisi, vyoo pamoja na store. Lengo kuu la kuanzisha kiwanda hiki ni kuunga mkono maagizo ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuwapatia vyombo vya kisasa vya kuendeleza shughuli za uvuvi na kilimo cha mwani na mazao mengine ya baharini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwanda cha uzalishaji wa boti za faiba hadi kufikia hatua hii ya uzinduzi kimetumia jumla ya shilingi 96,309,225. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 25,908,000 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kiwanda pamoja na ujenzi wa jengo la herufi ya L. Shilingi milioni 12 zimetumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya uzalishaji wa boti zenyewe na shilingi milioni 6 zimetumika kukarabati boti iliyotumika kwenye maonyesho ya Nane Nane. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa kiwanda hiki kutaleta mapinduzi makubwa katika suala la upatikanaji wa boti za faiba zenye viwango vinavyohitajika kulingana na mahitaji husika kwa bei nafuu kabisa.
Assalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukusanyika hapa makao makuu ya KMKM Kibweni, Zanzibar kwa ajili ya kuja kuzindua kiwanda chetu cha kutengeneza boti za fiber tukiwa tumo kwenye maadhimisho ya sherehe za miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pili, napenda kutoa shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa busara na maelekezo yake katika kuiongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na kuwaletea maendeleo wananchi. Aidha, sina budi kushukuru kwa kuteuliwa kuwa mgeni rasmi na kujumuika nanyi katika hafla hii ambayo ina mnasaba mkubwa na wizara ninayoiongoza, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Vile vile napenda nichukue fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa mkuu wa KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri, maafisa na wapiganaji wa KMKM kwa kufanikisha kwa kukamilisha ujenzi wa jengo la kiwanda cha utengenezaji wa boti za fiber pamoja na upatikanaji wa mali ghafi zake, ambapo kitendo hicho ni utekelezaji wa vitendo wa malengo ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Sina budi kutoa shukrani za dhati kwa uongozi na watendaji wa Makame Group of Company kwa kukubali kushirikiana na KMKM Marine Engineering and General Trader kuwekeza kwenye utengenezaji wa boti hizi za fiber. Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, nimepata faraja zaidi baada ya kupata maelezo kuwa uwekezaji wa kiwanda hiki umefanywa kwa ubia baina ya kikosi maalumu cha kuzuia magendo KMKM na kampuni ya kizalendo ya Makame Group. Ubia huu ni wa kupongezwa na kupigiwa mfano kwa sababu nchi yoyote ile ili iweze kupiga hatua kubwa za kimaisha hutegemea zaidi mashirikiano baina ya sekta binafsi na serikali. Aidha, ni jambo la faraja kuwa wataalamu wanaotegemewa kufanikisha utengenezaji wa boti za fiber katika kiwanda hiki ni maafisa wapiganaji wa KMKM na Zanzibar kutoka kampuni ya Makame Group. Hivyo, nasaha zangu kwenu katika kufanikisha ubia huu, mufuate kikamilifu sheria ya PPP ya Zanzibar ambayo inafafanua kwa undani masuala mbalimbali ya mashirikiano baina ya taasisi za serikali na taasisi binafsi kwenye uwekezaji wa miradi mbalimbali.